أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الناس، فإني أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia muda na uhai wa kuweza kukutana tena leo siku ya Ijumaa nyingine, Ijumaa inayopatikana katika mfungo huu, mfungo wa pili Dhulqaada, na hii ni Ijumaa ya pekee, imekuwa ya pekee kwa sababu haiturudi tena katika maisha yetu, ikija inakuja nyingine. Ayuha al-ahibba, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha na kumwogopa na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake aliyoyaamrisha kwetu sisi na kuyaacha yale yote ambayo ametuambia yeye na mtume wake kwamba tuyawache na tuyawache kweli kweli, kwa sababu dunia inakwenda na tunaona siku zote tunapowasindikiza wenzetu tukiwabeba juu ya mabega yetu. Leo tunaondoka na namba tatu, wa amalika min aina iktasabta wa fima anfaqta. Tutasimama hapo ndugu zangu katika imani. Kumbe hata mali pia ni jambo ambalo utaulizwa siku ya Kiyama. Kwa nini uulizwe juu ya mali? Kwa sababu mali ndio kiyama. Kiyama sio kisimamo cha siku ya Kiyama. Mali ndio nguzo muhimili wa kuendesha maisha pindi unapokuwa katika hii dunia. Kwa kuwa mali ndio muhimili muhimu, na kila mmoja akaamrishwa aitafute mali, kila mmoja akaamrishwa aitafute fadhila, kila mmoja akaamrishwa aitafute fedha, dinari, dirham, dola, paundi, kwacha. Hii inasema kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alisisitiza tena siku ya Ijumaa akasema, faida qudiyati salah, mkimaliza kuswali Waislamu, fantashiru fil ardi, haraka nendeni katika ardhi, wabtagu min fadlillah, tafuteni huko fadhila, mali, pesa za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka huko, kwa sababu ndio kitu kinachosimamisha maisha yetu. Nguzo ya tatu, itau zaka, kutoa zaka imewekwa kuwa ni nguzo kwa sababu Uislamu unataka pesa ili kuendesha Uislamu. Waislamu wanataka pesa ili kuendesha Uislamu. Ikawekwa nguzo muhimu az-zaka, zaka. Na zaka ni kitu gani? Zaka ni mali inayotolewa kutoka kwa mwenye mali kupelekwa kwa yule asiyekuwa na mali, asaidiwe ili na yeye kumbusti maisha yake yasogee, ili aweze kutekeleza amri za Allah vizuri ipasavyo. Nguzo ya tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akaweka katika nguzo za kusimamisha Uislamu, haju baitillahi alharam, Ambaye msimu wake ndio huu. Hija inahitajika mali, inahitajika pesa, na huwezi kupata pesa bila kutafuta pesa. Lazima pesa itafutwe. Tusibaki tu tumeweka mikono mifukoni tukasema hali mbaya. Allah anasema tafuteni njia za halali mpate pesa. Usawa katika imani hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka maksudi. Katika nguzo tano kuna ibada kalbia. Ibada inahusu shahada. Shahada inahitaji moyo, i'tiqadun bilqalbi, itikadi moyoni ndio shahada. Lakini kuna ibada inahitaji moyo, inahitaji na jawari, moyo na mwili, na sio nyingine na sala. Swala inahitaji moyo, swala inahitaji mwili. Unakuja msikitini, unarukuu, unasujudu, unasimama, inahitaji watu madhubuti. Zaka inahitaji moyo, inahitaji pesa. Hija inahitaji moyo, inahitaji mwili, inahitaji na fedha. Ayuha nas, ndugu zangu katika imani, satusal yaumaidhin ani naim, siku hiyo watu wataulizwa kuhusiana na neema waliopewa, na miongoni mwa neema hiyo mali, pesa, fedha, dirham, kwacha, dola, dinari, zote hizo zikupelekee wewe mambo yako kuwa mepesi na mambo ya wenzako kuwa mepesi na mambo ya dini yako yawe mepesi. Hakadha, hii ndio kazi ya pesa. Na yeyote ambaye amepewa pesa ikafika mahala pake kwa mtu sahihi, Uislamu utachanua namna hii. Sasa kuna watu aina mbili inabidi waonewe ghibta, hasad. Watu aina mbili inabidi waonewe hasadi, na hasadi hiyo Mtume akasema ni ghibta, katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari Muslim min hadithi Abi Huraira qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnataini. Hasad hairuhusiwi. Hasad maana yake nini? Ni kutamani mali ya mwenzako iondoke, au unatamani mali ya mwenzako ihamie kwako, yeye afilisike, au unatamani afya ya mwenzako iondoke huko kila siku, au unatamani huyu bwana siku zote apate ajali afe na sisi tuonekane. Hasadi hiyo hairuhusiwi. Hiyo ni hasad, na hasadi ni mbaya, inakula atakulu nara alhataba, kama moto unapokula kuni. Lakini kuna watu aina mbili tu, rajulun ataahu Allahu alqur'ana fahuwa ya'malu bihi ana al-layli wa ana an-nahari, huyo ni wa kwanza. Wa rajulun ataahu Allahu mala fahuwa yunfiqu ana al-layli wa ana an-nahari. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu wawili tu wa kuonewa hasadi, ghibta, wivu kwa maendeleo. Mtu wa kwanza atahu Allahu al-Qur'an, mtu ambaye amepewa Qur'ani, anapenda kuisoma, anapenda kuisikiliza, anapenda kuitafsiri, anapenda kuishi nayo. Rajul atahu Allahu al-Qur'an fahuwa ya'malu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, anaifanyia kazi ile Qur'ani kila anapokanyaga mchana na usiku. Hiyo ndio kwanza. Lazima umuone wivu huyo, lazima umuone wivu. Unatamani na wewe kama yule. Hicho ndio kitu cha kutamani. Alafu wa pili, wa rajulun ataahu Allahu mala, na mtu ambaye amepewa mali, amepewa pesa, amepewa hela, ana dola, ana dirham, amepewa. Alafu baada ya kupewa, Fahuwa yunfiqu, alafu anaitumia kwa kuitoa, ana alaili wa ana anahar, usiku na mchana anafatish, kwamba anajua ile si yake, yeye ni wakala, yeye ni wakala. Kwa hiyo watafute wahitaji. Rajulun atahu Allahu mala, kwa hakika hasifiwi yule ambaye ana matrilioni kwenye akaunti hazimsaidii jirani wala mtoto wake, hasifiwi kwa chochote huyo. Anasifiwa yule ambaye ana shilingi 10,000, alafu 10,000 ile akaichenji, akajua jirani yupo ana shida, akajua maskini yupo inatakiwa apewe 10,000, ina thamani na inatakiwa aonewe wivu huyo mtu anacho na anawasaidia wenzake, huyo ndio kuonewa ghibta. Ndugu zangu katika imani, wale waliopewa mali kiasi hicho alichopewa, tutafute matatizo na kuyatatua. Watu wana shida, watu wana matatizo, watu wana tabu, hawezi akaja kukuona kwa sababu hata miguu ya kuinuka kuja kwako hana. Uislamu usiishie tu kuwatazama wanaokuja kuomba pembezoni mwa misikiti au wanaokuja nyumbani kwako wakagonga hodi na shida, au wakaja ofisini kwako wakagonga na shida, ukadhani kwamba tayari kwa kuwasaidia wale mambo yamekwisha. Hapana, bado una dhamana ya kutafuta wako waliokaa chini hawawezi kuinuka, wewe ndio ukawatafute walipo, hawawezi kuja kwako. Ndugu zangu katika imani, hawa watu wawili tuwaonee ghera, tuwaonee hasadi, kwa sababu wamepewa kitu kikubwa. Ayuha al-ahiba, satusal yaumaidhi, utaulizwa siku ya Kiyama, an malika, juu ya mali yako, min aina iktasabta wa fima anfaqta. Isma hadha alhadith alsharif min famin tahirin. Sikiliza hadithi hii kutoka kinywa kitakatifu, kinywa kitukufu cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Famadha yaqulu al-Mustafa, anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithihi tawil? Hadithi yake ni refu sana, lakini aliwaambia masahaba, fa inni uhaddithukum hadithan fahfadhuhu fahfadhuhu, nataka nikusimulieni maneno, yahifadhini hayo maneno. Inna hadhihi dunya li arba'ati nafarin, dunia hii ni kwa ajili ya watu aina nne tu. Sasa katika hizo aina nne za watu lazima uingie sehemu moja katika hizo nne. Isma ya Abdallah, sikiliza na uzingatie ewe mja wa Allah, uko kwenye position ipi katika watu wanne wanaokaa katika hii dunia? Abdun razaqahu Allahu malan wa ilma, huyo ni mtu wa kwanza, huyo mja Allah amemruzuku mali na elimu, huyo the first one. Wa pili, abdun razaqahu Allahu ilma wa lam yarzuqhu mala. Second, mtu ambaye Allah amempa elimu lakini hakumpa mali. Thalithan, mtu wa tatu, abdun razaqahu Allahu mala wa lam yarzuqhu ilma, mtu ambaye ameruzukiwa mali lakini elimu kichwani hakuna kabisa. Mtu wa tatu, wa nne, abdun lam yarzuqhu malan wala ilma, hajapewa mali wala hajapewa elimu. Sasa wewe uko wapi? Ili ujijue uko wapi, sikiliza ufafanuzi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa amma al-awwal, ama yule mtu wa kwanza, alladhi razaqahu Allahu malan wa ilma, yule ambaye Allah amemruzuku mali na elimu, alafu mali ile na elimu ile, fa huwa yataabadu lillah, haikumteteresha ile mali wala elimu, alibaki kwenye mstari wa ibada, alibaki kwenye mstari. Wa huwa yasilu rahima, kwa mali ile hakuwatupa ndugu zake. Mali iliwafanya sasa na ndugu zake awaunganishe. Alitafuta ndugu yuko wapi mwenye shida, amtatulie shida. Yasilu bihi rahima, mtu ambaye amepewa hivi alafu anaunganisha na ndugu, anatafuta ndugu wenye matatizo akawaunga, Wa ya'lamu lillahi fihi haqqa, na anatambua kwamba katika mali hii Allah anayo haki yake humu. Huyo fahuwa fi afdal manzila, huyo ndio yuko top katika matopo ambayo wameruzukiwa. Sasa wewe unaopewa hilo, umepewa mali, umepewa na elimu, alafu stili ukabaki msikitini, stili ukawahurumia na ndugu zako na wenzako, wewe fi afdal daraja, uko katika daraja ya juu katika daraja zote. Wa pili, rajulun abdun razaqahu Allahu ilma wa lam yarzuqhu mala, huyu naye pia ni mtu bora, mtu ambaye amepewa elimu alafu mali hajapewa. Wako wengi waliopewa elimu mali hana, wako wengi sana, lakini nia yake ni khalisa, ana nia safi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huwa siku zote anasema lau atani Allahu mala. Kwa elimu yake anatafakari, anasema ilaiti na mimi ningepewa mali, la fa'altu kama yaf'al fulani, ningefanya kama anavyofanya fulani. Yule fulani amepewa elimu na mali, anajenga misikiti, anachimba visima, anasaidia mayatima, anafanya kadha, mimi sina. Lau kama na mimi ningepewa, ningefanya kama anavyofanya huyu. Naye malipo yake ni sawa sawa na yule wa kwanza ambaye kapewa mali na elimu. Hilo nalo ni daraja zuri. Umepewa elimu, umenyimwa mali, lakini unatamani kuyafanya mambo ya kheri kwa sababu nia yako ni safi. Ukimwona mtu yoyote kwenye jamii anayo mali, lakini mali ile faida yake ni sawa na hakuna, huyo ndio namba tatu. Sasa jipime wewe au mpime mwenzako, mali yake inamnufaisha nani? Na wakati Mtume anasema mambo manne utaulizwa na kila mmoja ataulizwa. La tatu, an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, umeipataje, umeitumiaje? Umeipataje na umeitumiaje? Na hii sio kwa Allah tu, hata duniani hapa wale wanaoajiriwa serikalini wanajua kabla hujaajiriwa kuna fomu ya kujaza, fomu ya utumishi. Una nyumba ngapi? Una kiasi gani? Uchumi wako ukoje? Leo tunataka tukuajiri, tujue kwanza kipato chako, maana sio ukakaa siku mbili hapo tuone tena mambo wapi ghafla umepata wapi? Lazima fomu za maadili ya utumishi lazima. Lakini pamoja na kuwa fomu zinajazwa watu wapi bwana, fomu zinajazwa na watu wanapiga. Mtu kaajiriwa tu mwezi mmoja, wa ghorofa 6, 7, 8 mjini hakuna kama yeye. Bwana vipi mwenzetu? Kuna sehemu anaiba. Sasa wizi huu inawezekana hujaonekana na binadamu, lakini kwa Allah kuna makamera yamekaa saa zote. Satusal an malika min aina iktasabta, wapi umeipata, wa fima anfaqta, umeitumiaje. Inawezekana duniani ukakwepa kwepa kwa sababu watu hivyo mnalindana saa nyingine, lakini akhera hakuna kukwepa, kwa sababu arraqibu huwa Allah, basir, sami, qawi, aziz. Utakwepa wapi? Saa nyingine ufakiri sio kitu kizuri, lakini ni bora ufakiri kuliko, anasema mshairi mmoja, an-nafsu tajza an takuna faqira, nafsi siku zote inapambana isiwe fakiri, lakini kuna muda mwingine alfaqru khairun min ghina yutghiha, ufakiri ni bora kuliko utajiri ambayo unampoteza yule mtu. Sasa utajiri wako wa nini kama huna kheri hata moja? Utajiri wako unasaidia nini? Hujisaidii mwenyewe wala usaidii ndugu zako wala usaidii jamii iliyokuzunguka, usaidii dini wala dunia. Kwa hiyo ni bora fakiri ambaye anayeshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghina nafsu huwa alkafafu, na utajiri wa moyo ni kuridhika. Wa in abat, hata kama utakuja kukataa kwamba hutaki kuridhika, fa jami'u ma fil ardi la yakfiha, kama nafsi yako haitoridhika, vyote upewe vya duniani hutoridhika. Hiya alqanaatu falzamha takun malikan, kukinai ndiyo hazina. Ukikinai unakuwa mfalme mbele ya watu.
Lam takun illa rahat albadan, hata kama huna chochote isipokuwa una afya ya mwili tu, egemea hapo hapo. Fandhur ila ma malaka dunya biajmaiha, watazame wale waliokusanya dunia wakaifinyanga wakaishika, wako wapi leo? Hal raha minhum ghaira alqutni walkafani, mbona waliondoka tu na zile zile nguo wanazoondokea wenzao, pamba masikioni, puani, sehemu za siri na kitambaa cheupe. Huyo amekwenda kulaza. Usitazame hii dunia kwa macho hayo. Ndugu zangu katika imani, satusal yaumaidhin, utaulizwa siku hiyo ya Kiyama mambo manne. Katika mambo hayo manne, an malika min aina iktasabta wa fima anfaqta. Bi Aisha radhiallahu anha siku moja, hadithi hii ameipokea Muslim, hadithi ya Abu Huraira, alichinja mbuzi Bi Aisha, fawazaaha kullaha illa dhiraa, akagawa nyama zote akabakisha mguu wa mbele tu. Mtume alipokuja akaambia, ya Aisha, hal baqiya min ashati shay, yule mbuzi umebakisha chochote katika nyama tumtafune? Bi Aisha akasema, lam yabqa minha shay'un illa dhira. Mtume, yani yule nimemgawa wote, amebaki, imebaki huu mguu tu wa mbele ndio uliobaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda vice versa akasema, baqiya kulluhu illa dhira, nyama ile yote imebaki isipokuwa huu mguu ndio hujabaki. Yaani kile alichokigawa Bi Aisha ndicho kilichobaki, ama hichi ambacho kwa fikira zetu ndio kilichobaki, hichi ndio sio cha kwetu, hichi ndio sio cha kwetu. Hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mada ya swali utakaloulizwa siku ya Kiyama, an malika, juu ya mali yako, min aina iktasabta, wapi umeipata, wa fima anfaqta, na vipi umeitumia. Hiyo swali utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kuna watu hawataki kwenda hija, kuna watu wamenyimwa pesa ili wapewe wengine, wale waliopewa wakajua zao, wamezikalia mpaka sasa, hawataki kwenda hija. Allah subhanahu wa ta'ala kesho ama kesho kutwa anazitransfer zile pesa, anazipeleka kwa mtu mwingine, mwakani anaenda kuhiji huyo ambaye leo hana. Tanabah, mali ni kivuli. Jua likiwaka kivuli nacho kinakwenda kwa mujibu wa jua. Kwa hiyo kuna siku kivuli hicho kitapotea, na kikipotea ukakipoteza vibaya, utaulizwa hata kama kivuli kimeshapotea. Yaani wewe sasa umefilisika kwamba mimi nilikuwa na mali zamani, kwa hiyo sasa hivi sina, siulizwi. Utaulizwa zama zile, kwa nini ulifilisika, ulitumia vibaya, pamoja na kuwa sasa hivi ni fukara. Utaulizwa, tulikupa ukaitumia vibaya. Swali lile liko pale pale.
والخليل وفى لربه وأبلى بلا إله إلا إلهه أهلا لكعبة بناها وملة بداها على نبينا وعليه الله صلى. موحدا يلبي أسلمت أنت ربي، زد نظرتي يقينا ليطمئن قلبي، أعظم به ضياء أبا يسمو ابتلاء، رأى ابنه ذبيحا وللجبين تلا. موحدا يلبي أسلمت أنت